Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ili kuendelea kuwahudumia Waislamu. Nitoe wito kwa wazazi, endeleeni kuleta watoto wenu hapa. Madrasa hii tumetabaru kwa jina tulipoamua tulipoingia sisi mwaka 2018 19, kama sikukosea 2020 alifariki mke mkubwa wa Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir akiitwa Bi Hidaya binti Umar. Katika kumlewaza mufti wetu tukasema msikiti ule wa BAKWATA mkoa tumeuita Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir, basi madrasa yake tuiite jina la mkeo mkubwa aliyefariki, ili iwe ni sababu ya yeye Mwenyezi Mungu kuendelea kumghufiria madhambi na kuendelea kumpa thawabu huko aliko. Kwa tukaifanya madrasa hii sasa kuiita Madrasatul Hidaya, ni jina la mke mkubwa wa mufti aliyefariki. Tukaona pale jina liwe la mume, madrasa liwe jina la mke. Kama ambavyo ukumbi huu tuliamua kwa hiari yetu kwamba wakati tunatengeneza ukumbi huu na wenyewe tuuite ukumbi wa Sheikh Salum Hassan Fereji. Tunafanya hivi ili kuendelea kuwaenzi watu wetu, kama ambavyo tunakusudia kujenga maabara na tayari ikiwa msingi na Mheshimiwa Mufti, tukasema maabara yetu hii itaitwa maabara ya Sharifu Idrisa Omar Al-Ahdali. Tunafanya hivi ili kuendelea kuwaenzi mashehe zetu, walimu zetu, ndugu zetu mbalimbali. Maanake nyote ni mashahidi, tunakuja kujengewa misikiti wakati mwingine na watu kutoka Saudia, Oman na wapi, wanaweza wakasema msikiti huu uitwe shehe fulani, jina la mtu fulani. Wale ni majina na haya kwetu pia ni majina, hakuna ubaya kuwaita watu wetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kushukuru na kutoa wito kwa wazazi. Watoto wanapokuja kusoma, leo wamesoma watoto 25. Na nimwambie Ustadhi Hanafi, hii tumefanya kwa munasaba wa Maulid. Lakini sasa mwezi wa Shaabani ambao ndio mwezi madarasa nyingi zinafanya maonyesho, basi mwezi wa Shaabani tufanye tena. Wito wangu ni kwa wazazi, watoto wanapokuwa wanasoma huona raha wazazi wao wakiwepo, wewe wazazi wa kike au wa kiume. Na sio vibaya mtoto akisoma pia kumtunza, ili aone kile anachokisoma hakuwa anapoteza muda. Mimi jana nilikuwa kwenye sherehe za kuhitimu watoto darasa la 7, na mwanangu anasoma pale, na mimi nikaenda, ni pale mission pale, nikaenda nilikuta pale ajabu, wazazi wamekuja na zawadi na vyakula, maua na kila kitu. Almuhimu mtoto anaona kabisa kwamba muda niliotumia au muda ninaotumia sipotezi. Lakini leo kuna watoto wamesoma hapa, wazazi wao wengine hawapo. Siku moja, masaa mawili matatu, tutakuwa tumepoteza sana. Nimeona kuna watoto wengine inabidi wazazi wengine labda jirani au ndio anasimama kuja kumtunza. Yule mtoto anapata unyonge. Tusiendelee kuonyesha kwamba masomo haya ya Qur'ani, masomo ya dini ni masomo ya ziada. Hapana, haya ndio masomo yanakusaidia hapa duniani na yatakusaidia siku ya kutoka roho yako, yatakusaidia ukiwa ndani ya kaburi, yatakusaidia siku ya kufufuliwa. Mtoto wako ukimleta akasoma Qur'ani, umeweka hazina. Leo wewe ukitoka duniani, yeye ndio atabaki anakusomea hizo kul wallahu. Sasa kama mtoto wako hutaki kumleta akasoma, nani atakayekuombea dua? Katika yale mambo matatu tumeambiwa, idha mata ibnu adama inqata amalu, mwanadamu akifa mambo yake ya kujifanyia mwenyewe yamekwisha, illa min thalathi, isipokuwa matatu. Sadaqatun jaria, kama wewe mwenyewe ulitoa sadaka yenye kuendelea, ulitoa mchango wa madrasa au msikiti, ulichimba kisima, ulipanda mti wa matunda au mti wa kivuli, ulisaidia hichi na kile, hiyo ndio sadaka, utaendelea kupata thawabu ukiwa kaburini. Au ilmu yuntafa bihi, au ulifundisha elimu yenye manufaa, ulifundisha mtu ujenzi, ukafundisha mtu Qurani au saramala au hivyo, hiyo utapata thawabu. Au waladun salihu yad'u la, au uliacha mtoto mwema anayekuombea dua. Sasa ndugu zangu, we mzazi una watoto na hutaki kuwapeleka madrasa, Huyo mtoto wa kuombea dua utampata wapi? Kipo kisa mashuhuri, mashehe wanakisema sema sana, mimi nitabaruku kukisema kwamba yuko mtu mmoja mcha Mungu aliota ndoto. Akaota ndoto gani? Ameota kuna mtu anatupa kama vile mchele hivi au mtama au nini, alafu wale watu wanaona makundi ya watu wanakimbilia kuokota. Yule mwanachuoni akashtuka, mfano gani huu? Mara alipopitwa na usingizi akaota, baada ya masiku kupita, akaota mtu pia anatupa ile mchele au mpunga au nini. Katika wale wanaokimbilia kuna mmoja katika ile ndoto ya kwanza, wakati watu wanakimbilia kuokota, yeye alikuwa amekaa zake pembeni akimbilii, lakini siku ile akamwona na yeye anakimbilia. Aliposhtuka, lakini ndani ya usingizi akamuuliza yule, akaambia, wewe mbona ndoto mara ya kwanza nilivyokuona niliona unapotupa ule mtama au namna gani wanakimbilia watu maelfu, lakini wewe ulikuwa uko pembeni. Leo nimeona tena wanapotupa watu ule mtama au mahindi au mchele, wewe ulikuwa uko pembeni, sasa naona kimbilia kuokota. Nini tafsiri yake? Akamwambia, bwana, mimi nilikuwa na mwanangu duniani. Hicho unachokiona hapa, hicho kinachotupwa sio mtama wala sio mahindi wala sio mchele, ni thawabu. Hao unawaona maelfu kwa mamia, mamia kwa maelfu ni maiti. Sisi hapo unavyotuona ni maiti. Kile kinachotupwa ni thawabu. Yaani huko duniani kuna mtu amesoma Qul huwallahu yake, amesoma Yasini, amemswalia Mtume, kasema Mungu wape Waislamu wote waliofariki. Kwa hiyo zinapotupwa zile, sisi tulikuwa watu wanakimbilia. Mimi nilikuwa sikimbilii kwa sababu mimi nilikuwa na mtoto wangu yuko hai, na mtoto huyo huwa ananiombea dua kila siku. Kwa sikuwa na sababu mimi ya kujichosha kukimbilia zile thawabu. Lakini leo ni siku ya tatu toka mtoto wangu yule amefariki na yeye kaja huku. Kwa na mimi sina wa kuniombea dua, sina wa kunitumia thawabu. Kwa zinapotupwa zile walmuuminina walmuuminati, na mimi inabidi nitimue mbio kuzipokea. Sijui umejifunza nini kwenye kisa hicho? Maana yake kama ukuacha mtoto mwema ukuombea dua, uko kaburini wewe una raha. Ikisoma kul wallahu walmuslimina walmuslimat, jiandae na mbio. Sio, mmenielewa? Wazazi wenzangu, mambo kama haya tuyatilie nguvu, usidharau. Kwani nani anabisha kwamba kifo hakipo? Kataa kwamba hakuna kufa. Na ukifa kinachokusaidia nini? Ni dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu aliyekufa ni kama mtu aliyoghariki ndani ya maji, anahitaji kuokolewa, na hakuna kinachoweza kumwokea isipokuwa dua. Sasa wewe ndio kumsomesha mtoto wako. Hapa madrasa mwalimu yupo, wazazi wa maeneo yote haya Mbugani, kwa nini msitie nguvu mkawaleta watoto wenu? Waleteni hapa BAKWATA mkoa wa Mwanza ili waweze kusoma dini yao. Leo ni furaha kiasi gani mtoto anasimama anataja majina ya Mtume, mtoto anasimama anataja majina ya wake wa Mtume, mtoto anasimama anataja hivi na vile, anasoma Qur'ani kwa kichwa. Hebu jamani, angalieni hilo jambo, ni jambo dogo. Leo kuna mtoto wa Kiislamu hajui jina la mke wa Mtume wala mtoto wa Mtume, anajua squad ile listi ya wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga, Liverpool, Manchester United, ndio anajua hawa, na hawa wanajua kweli kweli, wala wasiwadanganye. Hapa nikimwambia mtoto simama, taja listi ya Yanga, anakutajia yote, anataja na wale wanaobaki reserve. Na mwingine anapanga kabisa yeye, nilikuwa naangalia clip moja, mtoto mdogo anapanga sasa leo itakiwa akae namba 1 awe fulani, namba 2 fulani, namba 3, yani mtoto. Lakini mwambie wake wa Mtume ni nani na nani? Mtume alioa wake 11, waliomkalia eda 9, wa nani na nani? Watoto wa Mtume wako wangapi? Ni nani na nani? Wale makhulafai rashidin wako wanne, ni nani na nani? Watakiwa watoto wetu wajue. Mtume wetu alizaliwa siku gani? Alizaliwa mji gani? Alizaliwa mtaa gani?
Mama yake anaitwa nani? Baba yake anaitwa nani? Bibi yake umamani anaitwa nani? Bibi yake ubabani anaitwa nani? Watoto wanatakiwa wajue. Yaani tukimsomesha mtoto, mtume anaitwa nani? Muhammad. Baba yake anaitwa nani? Abdallah. Babu yake anaitwa nani? Abdul Muttalib. Bibi ya mtume ubabani Fatima. Mama yake anaitwa nani? Amina. Bibi wa mtume umamani Barra. Mtoto wewe anaweza kutaja yote hayo. Ndio tunapigana sisi BAKWATA kuhakikisha madrasa zinakuwa hai, na ndio maana mpaka tukaunda idara ya elimu madrasa chini ya kina katibu wa kadhi Sheikh Masasi. Wanafanya kazi nzuri na tuwaombee Mungu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Leo nimefurahi pia kuona Madrasatul Hidaya wanasoma mpaka kaswida, tena kaswida nzuri kabisa. Na inshallah mwaka huu tumeingia mfungo 6, basi jiandaeni ili muweze kusoma sana kwenye maulidi zetu. Nimefurahi kuona Jabal Hira wametupigia kaswida ya asili kule kwetu Bukoba. Nimefurahi sana, na inshallah siku ya Jumatatu tutakuwa na maulidi hapa kwa Mzee Ruya. Itaanza saa 3 usiku mpaka saa 6 kamili. Mfike mapema wote ili tuje tumsherehekee Bwana Mtume. Nimefurahi watoto wetu wa madrasa nini ile Nurdin wamesoma kasida nzuri. Wote jiandae na ile hadhara, haina mwaliko wala msichague wanafunzi wao waje 10, 15, waleteni wote. Waleteni wote wanafunzi na muambie na watu wengine, waambieni na Waislamu. Ile ndio maulidi watu tunafungua BAKWATA mkoa wa Mwanza kuzindua msimu wa nini? Wa maulidi. Kwa nyote fikeni pale mapema. Kama utakuwa tumemaliza maulidi saa 6, umekosa mahala pa kulala, wote njoni, tuna nafasi msikitini hapa kwa wanaume, kwa wanawake mtalala hapa, wengine mtalala hapa kwenye ukumbi wa Sheikh Salum Fereji. Alfajiri mkishaswali alfajiri mnaondoka. Lakini si maulidi yetu tunataka saa 6 kamili yawe imekwisha. Mwisho kabisa niendelee kuwaomba kina mama wa maeneo haya. Kina mama ndio roho ya maendeleo, ndio roho ya dini. Hakuna kitu kinaweza kustawi kama hakina kina mama. Vyama vya siasa mnaona vina kina mama. Mipira siku hizi kuna mpira mpaka wa wanawake. Yaani hakuna jambo. Na nyie msome. Tumeleta mwalimu wa kike hapa, atakuwa anakuja kusomesha. Lakini hata ustadhi mwenyewe ameweka muda wa kusomesha. Lakini ukiachilia mbali nyie kusoma, pia simamieni watoto wenu wasome. Haya ndio mambo tulionayo na tunaomba Mwenyezi Mungu atukubalie. Baada ya kusema haya, naomba Mwenyezi Mungu aitie nuru madrasa yetu, aibarikie madrasa yetu, aidumishe madrasa yetu. Mwenyezi Mungu aliimarishe baraza mkoa wa Mwanza, aimarishe viongozi wake. Mungu atukinge na hasadi na fitna na majungu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atuendeleze kwenye haki tunayokusudia. Na kila aliyehudhuria hapa mwenye shida, Mungu amuondolee shida yake, na mwenye haja Mungu amkidhie haja yake. Lakini pia tunaiombea na nchi yetu, Mwenyezi Mungu adumishe amani yake, Mungu adumishe utulivu wake. Tunamwombea rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ambarikie na Mungu amuhifadhi, Mungu amlinde yeye na serikali yake, yeye na makamu wake wa rais, yeye na waziri mkuu wake, yeye na naibu wake waziri mkuu, mawaziri, bunge, mahakama na wote ambao wanaomsaidia katika kuendesha nchi. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie na amlinde mufti wetu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir na viongozi wote wa BAKWATA Taifa, viongozi wa mkoa, wilaya, kata, wote Mwenyezi Mungu awahifadhi. Viongozi wote wa misikiti Mungu awahifadhi. Jumuiya yetu ya JUAKITA mkoa Mungu awahifadhi. JUAKITA wilaya chini ya BTT Mungu awahifadhi. Kina mama wa msikiti huu wote Mungu awahifadhi. Majirani wa msikiti huu Mungu awahifadhi. Wote mliohudhuria hapa, kila mwenye shida Mungu amuondolee shida yake, na mwenye haja Mungu amkidhie haja yake. Na hapa tumehudhuriwa na ndugu zetu ambao watu wanasemaga futuhi, lakini hichi ni kikundi cha BAKWATA kwa ajili ya kuhamasisha, kwa ajili ya kusherehesha mambo, kwa ajili ya kufurahisha mambo. Na kabla ya mchele kwa muda mchache tutawapa maiki wakati tunasubiri mchele na tunaenda kuswali, tutawapa maiki wako wawili hapa wawafurahisha watoto wa dakika 2 tu zinatosha, na Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu sisi sote. Baada ya kusema haya, namshukuru Mwenyezi Mungu na nawatakia kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.